Yes, karibu tena mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Kuna maombi na mamlaka ya kuomba. Kuna watu ambao wanasema mimi nitaombea ndani ya nyumba. Nitaombea ndani ya nyumba. Labda Jumapili haendi kanisa, eh? Labda kwa ushirika haendi ushirika, anasema mimi nitaombea ndani ya nyumba. Na inapaswa uende kanisani kwa sababu kuna umuhimu wa kwenda kanisani. Utawekelewa mikono na watu ambao wako na mamlaka, wale wameitwa na Mungu, wamepewa uwezo na Mungu, wamepewa mamlaka na Yesu Kristo, watakuwekelea mikono. Na pia kuna umuhimu wa kwenda kanisani, eh? Wakati unaenda kanisani, hapo ndio mahali pameamuliwa kuabudu Mungu. Hapo ni mahali patakatifu, mahali pamechaguliwa na Mungu, eh? Mahali ni kama ile birika ya uponyaji iko pale kanisani. Sasa ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 5 inaongea kuhusu mahali pa birika. Watu walikuwa wanaenda kwa ile birika, wanaingia ndani, na mtu wa kwanza kuingia ndani alikuwa anapona ugonjwa wake. Mtu wa kwanza kuingia ndani ya hiyo birika alikuwa anapona ugonjwa wake. Kwa hivyo ilikuwa inafaa mtu aingie kwenye ile birika ndio apone. Kwa hivyo akwenda kanisani ama kwenda kutafuta Mungu mahali pale ambapo pamechaguliwa na Mungu, hiyo ni birika ya kuingia ndani. Uponyaji wako uko kwenye birika ile ambayo Mungu ameichagua. Kwa hivyo kuna mamlaka pale kwenye ile birika, kuna mamlaka ya mtu wa Mungu yule ameitwa na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuenda kwa yule mtu amepewa mamlaka na Mungu, kando na kujiombea. Kuna maombi mengine unaweza kujiombea, na Mungu ajibu. Mungu anakuonesha ishara. Kuna ishara mtu Mungu anamuonesha ili aendelee kuomba Mungu, ili afuate Mungu, aamini Mungu. Lakini wakati mwingine pia ni lazima uende kwa mtu wa Mungu yule amepewa mamlaka mahali patakatifu pale Mungu amechagua birika ya uponyaji. Kwa hivyo Mungu akubariki sana unapopatikana kwenye birika ya uponyaji, mahali kuna mamlaka ya mtumishi wa Mungu, ya mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu ako na mamlaka ya kuombea wale wako chini. Yule ambaye ni founder wa ministry, founder wa hiyo huduma, mwanzilishi wa hiyo huduma, yeye ndio ako na mamlaka ya kuombea wale wako chini yake, wale wako kwa hiyo huduma. Kuna mambo wale wako ndani ya hiyo huduma hawezi kujiombea. Kuna mambo wale wako kwa hiyo huduma, wale wako chini yake hawawezi kujiombea. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanajibiwa na Mungu kupitia mtiwa mafuta wa Mungu ambaye ni mwanzilishi wa huduma, mtiwa mafuta wa Mungu. Mungu anajibu kupitia kwa mtiwa mafuta wake. Yeye ndio mboni ya jicho ya Mungu, yeye ndio aliyeteuliwa, aliyepakwa mafuta, aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya hiyo huduma. Ana mzigo wa hiyo huduma, ana mzigo wa hiyo huduma. Kwa hivyo ana ule upako wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anamwangalia sana, kwa sababu amempa yale mamlaka ili aweze kuomba na Mungu amuitikie. Kwa hivyo hii ni mamlaka kupitia kwa watumishi wa Mungu na waanzilishi wa kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.